Msemaji wa klabu ya Yanga ametangaza rasmi kampeni inayotengenezwa sasa hivi na uongozi wa klabu ya Yanga kuweza kuleta simu ambazo ni za kampuni nyingine, lakini brandi itakayotumika kusambaza simu hizo itakuwa ni brandi ya duka la Young African Smartphones. Yaani simu zitakuwa ni za kampuni nyingine, lakini duka hilo litakuwa ni duka la klabu ya Yanga na pia itakuwa ni duka ambalo linauza simu rasmi kabisa. Ni moja kati ya mpango kazi na ni ubunifu ambao unazidi kufanywa wa kibiashara ili mradi kuhakikisha kwamba Yanga inaendelea kupata maokoto, na hii ni ya kipekee na ni ubunifu ambao haujawahi kutokea kwa hizi timu zetu kubwa. Kwa hiyo kwa Azam, Yanga na Simba tunaweza tukasema kwamba Yanga wamekuja na mpango kazi na ubunifu wa kipekee sana wa duka la simu ambalo linategemewa kuweza kuzinduliwa, na sasa hivi wapo kwenye mpango kazi na hawajataja tarehe kwamba labda litazinduliwa lini, lakini hiyo ni project ambayo tayari ipo kwenye uongozi wa klabu ya Yanga, kama vile ambavyo tunaona kwamba sasa hivi pia wako kwenye mpango kazi wa kuhakikisha kwamba uwanja pia, kwa sababu tayari hati ya kiwanja wameshapata siku ile ya wananchi. Kwa hiyo bado mipango ni mingi sana inayotengenezwa kwa ajili ya klabu ya Yanga, na hata ishu pia ya hoteli ya klabu ya Yanga ni mpango kazi ambao upo kwa uongozi na ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikatengeneza pia maokoto kuendelea kuwepo katika mzunguko wa kikosi cha wananchi na kufanya iendelee kuonekana ni klabu yenye thamani na klabu ambayo inajiendesha yenyewe kwa wenyewe, kwa sababu ni mambo mazuri ambayo ya kuweka pia mfuko na kufanya klabu iendelee kunufaika katika baadhi ya biashara tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa hili tunawapa pia credit kubwa sana uongozi wa klabu ya Yanga ambao umekuja na idea ya kuweza kufungua duka la simu lakini yenye brandi ya Yanga African Smartphones, lakini kwa kampuni za watu wengine.